Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mashallah tabaraka rahmani, nipo Kazole Cheta huku Vikindu. Nimefika ndugu zangu, alhamdulillah tumepata vitu lakini sio vingi. Tunawashukuru ndugu zetu watatu waliochangia, Mungu awalipe. Jambo la kwanza kabisa tumechukua magodoro haya mawili na vijana leo Jumapili hawa hapa, mashallah tabaraka rahman. Lakini vile vile kuna mchele hapa kilo 30. Huu hapa mchele alhamdulillah kilo 30, na kuna unga alhamdulillah, kuna mikate hii. Dadangu akasema apelekee mikate na sukari wapate chai, mashallah nimefikisha kwa uwezo wake Allah. Lakini hata kama hawa tutawapa chakula kitaisha kile chakula kitaisha, na sehemu ya makazi yao ni haya hapa. Makazi ni haya hapa alhamdulillah, hapa ndo wanapokaa na ndiyo makazi yao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani. Kwa hiyo kama mnavyoona madirisha haya ni mtihani, hapa umeweka panzia vile vile ni mtihani, hata nyavu hakuna, mkono unaingia kama mnavyoona. Kwa hiyo tunahitaji kuwapa msaada kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah muhusika yupo ndugu yetu, anaweza akasema jambo lolote, lakini chakula kinahitajika, magodoro hayatoshi haya, lakini sio haba ya kuanza nayo kwa kadri ya Allah tabaraka rahman. Haya dada yangu, kama una jambo la kusema chochote kile, haya bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilichokuwa nashukuru kwanza kwa mizigo hii nimeipata. Kuna mchele hapa, kuna unga, kuna sukari na kuna magodoro haya mawili, ila magodoro haya bado hayajatosha, yako mawili. Na kingine nilichokuwa naomba, hichi chakula ni bado kidogo, inabidi kiongezeke kingine kiwe cha kutosha. Na isitoshe vile vile mimi mwenyewe nilikuwa nataka mtaji wa biashara. Kama Mwenyezi Mungu akijalia nitaweza kupata mtaji kuendeshea maisha yangu. Ndio hicho nilichokuwa naomba. Nashukuru kwa zawadi hizi zilizokuja, nawashukuru sana.
Inshallah. Ndugu zangu wapenda kheri, tukipata mtaji anaweza hata kuangalia mazingira haya yalivyo kama tunavyoona. Kwa hiyo eneo lipo kubwa, lakini uwezo ndio umekuwa ni mtihani. Mimi nimefikisha hamana mlionikabidhi dada zangu, siwataji jina. Mungu awalipe. Mchele umefika, unga umefika, magodoro mawili, mikate ndo hii hapo.